Naitwa Father Joseph Isaiah Njiro wa jimbo hili la Embu, na leo sisi kama Wakristo wa Katoliki tunaandamana sisi sote tukikumbuka mateso yale Kristo alipitia, pia kusulubiwa msalabani, kufa na siku ya tatu pia kufufuka. Kwa hivyo tunaandamana tukiteseka pamoja na Yesu ili sisi kama Wakristo tuweze kutambua na kujua kwamba Kristo alipenda ulimwengu wote. Ndio maana akakubali kubeba msalaba, na ile msalaba ili sisi zote kama Wakristo tuweze kukumbuka. Na tunapokumbuka haya mateso ya Kristo aliyoyapitia, tunaagizwa kwamba sisi kama Wakristo tujue ya kwamba Kristo ni Mungu ambaye anatupenda sisi zote, na alitumwa hapa duniani ili sisi zote tuweze kuokolewa na tuweze kupata uzima wa milele. Kwa hivyo tunaposherehekea hizi siku tatu za kanisa, hasa wakati huu tunakumbuka kwamba Kristo aliteseka, akafa pia msalabani na siku ya tatu akafufuka. Ndio maana tunasema ni wakati muhimu sana tunapotarajia ufufuko wake. Maana ya ufufuko ni kwamba sisi wote kama Wakristo tunaitwa pia tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, na pia tuishi katika imani yetu ikituelekeza katika mbinguni. Wakati huu pia kama Wakristo wa Easter tunaalikwa sisi sote tuishi kama ndugu, tuishi tukipendana. Hasa wakati huu pia tunaalikwa sisi sote tuweze kutoa vitu ambavyo tulivyo navyo ili sisi tuweze kusaidia maskini, na pia tuombee wote ambao ni wagonjwa, kwa maana wao wanateseka pamoja na Kristo, ili Mwenyezi Mungu awaguze na wao pia waweze kuponya. Pia muda huu sisi zote kama taifa na kama pia jimbo na kama pia kaunti yetu tunaalikwa tuombeane sisi kwa sisi, na pia tujali wale ambao hawana kitu, wale ambao hawana mtu pia wa kuwajali. Sisi sote tunaalikwa tuwajali, na pia tukiomba kwa sababu ya nchi yetu ili iwe nchi ambayo iko na amani, umoja. Na tukiuliza viongozi wetu pia katika huu wakati wa Easter pia waweze kuwa ambao ni kielelezo kwa umoja, kwa upendo, na hasa waongoze vizuri kulingana na mapenzi ya Kristo. Nasi kanisa tunaalikwa tufundishe watu juu ya vile Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi zote. Kwa hivyo tulete umoja pamoja na tulete uwiano, na pia tutumainie kwamba sisi kama kanisa tutaweza kuishi kulingana na mapenzi ya Kristo kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ningewaalika sisi zote Ijumaa hii kuu tunapoadhimisha njia ya msalaba tuweze kutembea na Kristo ili tuombee amani, tuombee umoja, tuombee upendo, hasa katika nchi yetu, katika familia zetu na kwa kila hali na mali katika nchi na dunia nzima.
Naitwa Jane Waroga, Mkristo Mkatoliki kutoka jimbo la Embu. Leo hii tumekongamana kama Wakristo Wakatoliki dunia mzima katika maparishezi zetu kukumbuka yale mateso ambayo Yesu Kristo alipitia kabla ya kusulubiwa. Imekuwa ni safari ndefu kutoka Jumatano ya Majivu kuelekea mpaka Easter Sunday, na kanisa inatuuliza tuwe watulivu, tuendelee na kutoa toba na kufanya vitendo vya huruma na hasa kujinyima. Kwa hivyo sisi tunachukulia hizi siku tatu ama Easter Triduum kwa ukubwa na ukubwa sana katika kukumbuka ukombozi wetu pahali ulitoka. Tungewauliza Wakristo wote wafuatilie yale mafunzo ya kanisa, hasa ikiwa ndiyo sikukuu kubwa katika sisi kanisa letu Katoliki. Jumapili ndiyo tutakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristu ambapo ukombozi wetu ulitoka. Asante. Ningetakia Wakristo wote pahali popote walipo Easter njema ama Pasaka njema, na tushirikiane na wale ambao hawana chakula, tugawane nao. Asanteni sana.